Mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namuomba Allah kwa jina lake la Ar-Rahman alladhi allama al-Quran asijalie Ramadhani hii kuwa mwisho wetu mimi na wewe, tuseme amin. Kwa kuwa leo ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunazo sababu zote za sisi Waislamu kuendelea kumwomba Allah, kuendelea kujipendekeza kwa Allah, kuendelea kujinyenyekeza kwa Allah, kwa sababu Mtume wetu ametufahamisha ya kuwa pana wakati, pana nyakati ambapo Allah hupokea maombi ya watu wake. Nitumie fursa hii kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nitumie fursa hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Ninampongeza kwa yapi? Ninampongeza kwa kile kitendo cha kusimama imara, cha kuwa kama jabali, hakutikiswa na upepo wowote, akawa na msimamo mkubwa na mzito. Marais mbalimbali duniani wameteleza na kulegalega. Mataifa mengi yamepoteza mwelekeo kipindi hiki. Nchi nyingi zimechanganyikiwa, hajui wafanyeje. Mara wawafungie raia wao ndani, mara wafunge nyumba za ibada, mara waseme hakuna kutoka nje. Mwananchi akitoka nje anachapwa. Nchi zingine wananchi wanafunguliwa mbwa, nchi zingine wananchi wanafunguliwa simba, ili mradi kuhakikisha wananchi wasitoke ndani kwa kile kinachoitwa lockdown. Lakini rais wetu amesimama imara, na rais wetu hakutukataza sisi Waislamu na Watanzania kwa ujumla tusimwabudu Mola wetu na tusiswali katika misikiti. Mnasemaje Waislamu? Waislamu takriban katika nchi nyingi duniani mwezi mzima wa Ramadhani hawakuswali misikitini. Kwa mara ya kwanza watu walikosa salatu tarawih kuswali nyumbani, kuswali msikitini. Kwa mara ya kwanza watu kuswali qiyamul layl kwa pamoja wamekosa kuswali msikitini. Kwa mara ya kwanza Ramadhani ya kwanza Waislamu duniani wanakosa fursa kuswali sala ya Ijumaa katika misikiti yao. Sisi tunamshukuru Allah kwanza kwa hayo, kisha tunamshukuru rais wetu. Maana angesema na Tanzania lockdown, hakuna kutoka nje, hakuna kwenda msikitini. Imamu Awadhi yuko wapi? Ungefungua msikiti huu? Dokta, ungepiga adhana? Waislamu, hili tuna haki ya kushukuru, hatuna haki ya kushukuru? Tunayo haki ya kushukuru. Tumepewa uhuru wa kumwabudu Mola wetu. Tena ikitokea msikiti umefungwa au nyumba ya ibada imefungwa, rais anakuwa mkali, anasema wacheni, tusiogope korona. Rais Magufuli tunamshukuru sana kwa hilo, kwa kutupa fursa ya kumwabudu Mola wetu wakati nchi mbalimbali zimefunga nyumba za ibada. Yeye ni rais pekee duniani aliyesimama imara kama jabali na hakuwa bendera fata upepo. Spichi zake tangia aanze kuzungumza, tangia korona ianze mpaka sasa inaanza kufifia, spichi yake ndio ile ile, hakuna lockdown, wananchi waendelee kuchapa kazi, tumtegemee Mungu. Mwenyezi Mungu amuongoze, ampe hidaya Rais Magufuli na amuonyeshe nuru ya Mtume Muhammad. Waislamu, tuna haki ya kumwombea Rais, Mungu amuongoze na ampe hidaya, tuseme amin. Pamoja na hayo, Watanzania takriban milioni 55 hadi 60 tungefungiwa ndani kabla ya kufa kwa korona. Tungekufa kwa nini? Kwa njaa. Waislamu, wito wangu kama Ijumaa ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa niaba ya shekhe wetu Sheikh Abdul Qadir, rais wa taasisi Al-Hikma Foundation na taasisi yetu Al-Hikma Foundation, wito wetu Waislamu tumunge mkono Rais Magufuli. Sio dhambi kumuunga mkono.
Na nikisema hivyo, wallahi nimefunga, sitafuti cheo chochote, wala sijipendekezi kwa rais, wala sijipendekezi kwa serikali. Cheo nilicho nacho cha mimi kuwa muhubiri, muhadhiri, dai wa Kiislamu kinanitosha. Sihitaji ubunge, sihitaji uwaziri, sihitaji ukuu wa mkoa wala wa wilaya. Maana baadhi yetu tunaona kumsifia rais dhambi, na mtu akimsifia anajikomba komba. Mie Sheikh Kishki nasema sijikombi kombi, bali naongea ukweli. Nchi za jirani tu, hapa jirani, sitaki kutaja nchi za watu. Wallahi na hapa na nimefunga Waislamu kutoka nchi moja ya jirani hapa, nimepigiwa simu, wamepata stress, hawana ladha ya tarawih, hawana ladha ya Ijumaa. Walipenya kwa bodaboda katika boda yao na kuja mkoa wa Tanga kuja kuswali swala ya Ijumaa tu, wamemisi swala ya Ijumaa. Sisi serikali imetuambia swalini, na atakayefunga msikiti rais anakuwa mkali. Kwa nini unafunga msikiti? Shirika la Afya Duniani WHO wametutabiria vibaya. Watanzania wanadharau, rais wao wanadharau, rais wao wanapuuza. Watakufa kama kuku, watakufa kama mende. Wakatabiri wakasema wiki mbili zijazo Afrika mtakufa kama kuku mitaani. Kuna mtu kafa kama kuku? Bali wanakufa wao wazungu kama kuku, japo sisi hatufurahii wao wanavyokufa. Tuko pamoja Waislamu? Wakasema tena hata mke wa Bill Gates, tajiri mkubwa duniani, akasema naona kabisa picha mbele ya macho yangu, wale wa Afrika wanadondoka mitaani, maskini we. Kwa nini? Ni maskini kwanza, hawana vifaa, hawana wataalam, ugonjwa huu unaua. Niambieni, ugonjwa huu Tanzania, East Africa na Afrika na huko Ulaya, wapi imeenea zaidi? Mwenyezi Mungu anataka kumwambia mzungu kwamba wewe sio mwendesha dunia, mwendesha dunia ni mimi.
Mwezi mbili tunafanya qunut an-nawazil, na hii tumetekeleza kwa amri wa Sheikh wetu mufti wa nchi Abu Bakar bin Zubair bin Ali hafidhahu Allah Ta'ala. Tumetekeleza, tunafanya kunuti. Waislamu wa wengine wamezoea kunuti tu alfajr, sisi tumeanza zaidi ya mwezi mbili tunafanya kunuti sala zote, sala dhuhr, asr, maghrib, isha, alfajr. Na hii sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati amepata shida na watu wamechinja ni watu hafidh Qur'ani 70, Mtume sallallahu alaihi wasallam kahuzunika, kaomba dua mwezi mzima. Lakini watu wengine wanatafsiri hii vibaya, wanasema Mtume kuomba qunut nawazil sala tano, kunuti dua kila baada ya sala tano, mwezi mmoja tu, mbona nyinyi unaendelea mwezi mbili? Bid'a. Sio bid'a, wewe hujaelewa tu. Kama unaona unakula asali, nasikia asali chungu, tatizo sio asali, tatizo wewe una malaria mdomo. Salieni Mtume. Hadith Ibn Khuzaima amesahihisha na Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhim. Abu Huraira kaona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku alfajri hajaomba kunuti kama kawaida yake, maana yeye ameendelea na kunuti mwezi mzima. Kamwambia Mtume Muhammad, mbona leo hujatoa kunuti dua? Mtume kasema, Mtume kaomba kunuti kwa njia mbili. Kwa hao wamechinja wasahaba, wamemdanganya Mtume, anasema lete wasahaba zako, wanafunzi wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wetu kabila yetu umesilimu ili amfundishe Qur'ani. Kumbe mdanganya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada kuondoka naye wamemchinja sahaba yote. Na dua ya pili Mtume anaomba wako wasahaba wadhaifu wako Makka, hawezi kufanya hijra kuja Madina, wanateswa kule. Mtume anaomba hao Mungu arudishe hawaje salama kwa Madina. Sasa Mtume akamwambia Abu Huraira, huoni hao unamwombea hawaje, ushafika, na hao wamechinja 70 ushakamata. Yani mimi naomba kwa kitu mbili nyewe isha kuisha, kaacha. Al-Imam Ibn Qayyim fi Zad al-Ma'ad anasema qunuti an-nawazil, qunuti ya shida au majanga, hana Muda maalum inaendelea madama hiyo janga yenyewe ipo hata mwaka mzima. Sasa umeeleweka? Inaendelea na janga. Sasa tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ametaja Shekh Kishk, tumesali vizuri. Tunashukuru serikali yetu, Mungu amlipie kila la khairi, na sisi lazim tushukuru, lazim tushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuna neema hii. Nitaka mimi niongeze tu wa jazakumullahu khaira. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, alhamdulillah.